Mambo vipi? Karibuni kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Nimewamisi, najua pia mimi mmenimisi. Tumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamefanyika hapa katikati, ndio maana hamjaona video yoyote hapa kwa muda wa wiki mbili nadhani zimepita. Nimekuwa na mambo mengi ambayo nimekuwa nikifanya, ndio maana sijapata muda wa kurekodi video. Lakini hata leo sikuwa na muda, lakini nimehisi tu ni kwamba yani hey, nimekaa sana. Lazima tu leo ni rekodi kitu nikaweze kupakia hapa kwenye channel yangu. Na kama leo ni mara yako ya kwanza kuja hapo, umekaribishwa sana kwenye channel yangu. Tunapakia hapa video mbalimbali kuhusu nywele za kiasili. Sasa leo tunajifunza kitu kidogo hivi kwa haraka. Sasa kuna hawa watu ambao wana mazoea ya kuchana nywele yao. Yaani unachana tu nywele bila sababu. Sasa kama wewe upo katika mchakato ambao unakuza nywele yako, unataka nywele yako ikue, iote vizuri, isikatike. Wakati mwingine unaweza kuwa unasema kuwa nywele yako haioti au nywele yako haikui au nywele yako haiongezeki. Kumbe unajua nini? Labda wewe unachana chana nywele yako vibaya na nywele yako inakatika. Unaona? Sasa yani mchakato wa ukuzaji wa nywele za kiasili unahusisha mambo mengi. Na hapo kwenye channel yangu tumekuwa tukiongelea baadhi ya hayo maswala moja baada ya nyingine. Sasa mojawapo ya hayo mambo ni kuchana nywele. Je, wewe ni mtu ambaye unachukua tu kile kitana alafu unaanza tu kuchana nywele yako ovyo? Au wewe ni mtu ambaye unakuwa na umakini wakati unachana nywele yako? Kwanza, wakati unachana nywele yako, nywele za kiasili yani ni nywele ambazo zipo hatarini kukatika kwa yani kiurahisi. Kwa hivyo zinahitaji umakini sana wakati unafanya nini? Unazitunza na pia wakati unazichana. Kwa hivyo leo ningependa kukupa tu tip ambayo itakusaidia wewe wakati unachana nywele zako. Kwanza ni kuwa wakati unataka kuchana nywele yako, kama lazima uchane nywele yako. Mimi hapa nimejifunza yani sio lazima nichane nywele yangu. Naweza tu istyle katika mtindo ambao ninaupenda, lakini sio lazima niichane. Sasa kama wewe labda hauwezi kustyle nywele yako bila kuichana, basi sikiliza hapa. Kuchana kwenyewe kunahitaji uwe makini sana. Sasa kwa mfano ningependa kuchana hii nywele. Unaona nywele yangu vile inavyokaa. Lakini utakuta mtu mwingine anachukua kitana na anaanza kuchana hivyo, inakatika. Kwa hivyo ili ukaweze kuwa na mafanikio mema, hakikisha kwamba kila muda ambapo unachana nywele yako, chukua maji alafu nyunyuzia kwenye nywele yako. Nyunyuzia vizuri ili nywele yako ikaweze kupata unyevu. Alafu pia tumia mikono yako kuchambua nywele yako ili kuweza kuondoa zile nywele ambazo zinaweza kuwa zimekatika na zimeweza kujisokota humu ndani. Kwa hivyo unatumia nywele yako hivi, mikono yako kuweza kuchambua nywele yako. Baada ya kumaliza sasa, kumbuka umenyunyuzia nini maji, umetumia vidole vyako kuchambua hivi. Alafu unachukua kitana chako. Wakati unachukua kitana chako, hakikisha kuwa unaanzia wapi? Nja za nywele huku mwishoni, nja za nywele huku. Unajua zinashikana kutoka huku. Na ujue kwamba hizi ndizo nywele hizi za mwisho hizi. Hizi ndizo nywele ambazo yani ni nzee sana, yani zimekaa kwa muda sana. Na wakati ambapo hauoni nywele yako inarefuka au nywele yako huoni mabadiliko yoyote, unakuta kuwa hizi ndo zinakatika. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha kuwa tunakuwa na umakini. Ndio maana tunaanzia kwenye nja za nywele, tunahakikisha kwamba zimechambuliwa, unatumia vidole vyako hivi, alafu unachukua kitana chako unapitisha hivi, unaanzia hapa, unakuja hadi mwisho. Na hakikisha kuwa wakati unafanya hivyo unatenga nywele zako katika makundi madogo madogo. Kwa mfano unaweza anza na sehemu kama hii, yaani unakuwa na vijisehemu vidogo vidogo ndo uweze kusaidia nywele yako yani isikatike wakati unafanya nini, unaichana. Kwa hivyo natumai kwamba umeelewa.
Na kama una swali lolote unaweza kukomenti kwenye hii video pale chini, alafu pata muda kama ni swali ambalo linahitaji kuweza kurekodi video, nitarekodi video, au una maoni, una pendekezo, kaweze kucomment pale. Na pia ninakuomba kama wewe ni mtazamaji wa channel yangu, unaitazama video yangu sasa hivi, na kuomba usisahau kuweza kulike hii video na pia kuweza kuisambaza. Asanteni sana. Wacha nitakuwa na ka extension kadogo kuwaonesha aina ya kitana ambacho unafaa kutumia kuchana nywele, kwa sababu vitana vingine ni vitana ambavyo vinakata nywele, sio vitana vizuri kwa kuvitumia. Asanteni sana, hadi wakati mwingine. Bye bye. Kwa hivyo huu ndo mfano wa kitana ambacho ni kizuri wakati unachana nywele yako ya kiasili. Ni kitana ambacho kina vidude virefu kama hivi, au ukiangalia hivi vidude vina nafasi kubwa kubwa ikilinganishwa na vile vitana vingine ambavyo ni vidogo vidogo, ambavyo wakati unachana nywele yako hizo vitana utakuta kuwa vinanyofoa nywele yako, nywele yako inakatika. Pia nina kama hiki hapa, unaona aina ya vitana kama hivi ndivyo unafaa ununue, ni vizuri sana.